Naitwa Edward Kidemi Shirima. Ni mkandarasi ambaye nilipewa dhamana ya kusimamia swala zima la hivi viwanja au huu mradi wa Bunju Complex.
Unaendeleaje kwa sasa mradi?
Kusema ukweli, mwenye macho haambiwi tizama. Nafikiri kwamba mnatufuatilia tokea siku ya kwanza tulivyoanza hii kazi, tokea Mheshimiwa Waziri wa Michezo alivyokuja kuweka jiwe la msingi. Maendeleo ni mazuri, tumekuwa tukipambana na kama mnavyoona kwamba ni muda mfupi sana tumetumia, tofauti na viwanja vingine unakuta kwamba vinachukua miezi 6, miezi 7 vijakamilika, lakini mpaka sasa hivi tuna siku 90 tokea tumepanda haya majani mnavyoyaona.
Na hali inaonekana ni nzuri, na kwa mimi mtazamo wangu haraka haraka naona kama kazi imeisha. Vipi kwako wewe, unaonaje?
Bado kidogo kuna marekebisho madogo madogo ambayo ndio tunayoendelea nayo hivi sasa hivi, ambao tuko katika hatua za mwisho kabisa, na tunatazamia hivi punde kama Mungu akisaidia kazi tutakuwa tumekamilisha na tutakabidhi mradi kwa wahusika.
Mi binafsi nakupa hongera sana kwa sababu kazi inaonekana na kazi nzuri, na siku zote anaofanya kazi nzuri lazima asifiwe. Na sikutarajia kama ningekuta ngozi nyeusi, mara nyingi tunategemea watu weupe ndio wanafanyaga kazi hizi, lakini hongera kwako kiongozi.
Ninashukuru sana. Mimi ninaomba tu kusema kitu kimoja, kuambia wadau wa michezo au wenye vilabu vyao, sio wakimbilie tu ngozi nyeupe, kwamba Watanzania tupo ambao tuna uwezo kabisa. Ni kiasi tu cha kutupa dhamana na kutuamini kwamba tunaweza kama jinsi mnavyoona, ni kutuwezesha na kutuamini. Tuachane na ile dhana kwamba ngozi nyeupe ndio inaweza kufanya hizi kazi. Tuna huu uwanja wa nyasi asilia ambao kabisa kwa asilimia 85 90 unaonekana kwamba umeshakamilika. Sasa hivi tumeanza kutandaza nyasi bandia uwanja wa pili, kama sio hii hali ya hewa ambayo ni hali ya mvua, na ni uwezo wa Mungu, huwezi ukasema kwamba unazuia. Ungekuta sasa hivi tuko kwenye stage za mwisho za kukamilisha huu uwanja wa pili ambao ni artificial turf. Kwa hiyo niseme tu kwamba wenye dhamana ya mpira Tanzania, wenye dhamana, wenye vilabu vyao, unaona, wasikimbilie tu kwenye ngozi nyeupe. Watu angalie na sisi wazawa kwamba wapo watu ambao wana uwezo wao, kiwezesho wanaweza, watuamini na waje waangalie, watembelee hapa Bunju Complex. Ni kazi ambayo tumeifanya Watanzania kwa kushirikiana na wataalamu ambao tuko hapa ambao tunaofahamiana. Kwa hiyo watupe dhamana ya kuboresha miundombinu ya michezo. Tusikimbilie tu kwa Wachina ngozi nyeupe, hapana. Tupeane dhamana na uaminifu. Ila mimi ningeshauri tu kwamba vilabu vyote vya michezo ambao hawana uwanja, kuna vilabu ambavyo tayari ambao wana viwanja, lakini vilabu ni vingi Tanzania, zaidi ya vilabu 20, waje wajifunze kwa walichokifanya Simba.
Da, bwana, kwa jina mimi naitwa Yusufu Dastani, ni mkazi wa Mbezi Luis. Nimekuja hapa kuja kufanya kazi kwenye uwanja wa Simba, kuja kuweka makapeti kwa muda tu, na maendeleo yake sio mabaya sana, naendelea vizuri tu, na ifikapo tarehe 5 itakuwa uwanja unakabidhiwa. Yeah.
Tarehe 5 mwezi gani?
Mwezi wa 12.
Aha, na harakati za kuhakikisha zoezi linaisha haraka zinaendeleaje?
Ifikapo tarehe ngapi? Tarehe 5 mwezi wa 12 tunakabidhi kwa uongozi wa klabu ya Simba. Mpaka tarehe 7 uwanja mwezi wa 12 uwanja utakuwa umekabidhiwa, umezinduliwa rasmi.
Wewe kama mtu wa kawaida na raia tu wa Tanzania na pengine ni mpenzi wa michezo, unachukuliaje zoezi kama hili ambalo sasa linaelekea ukingoni kwa timu kubwa kufanikiwa kuwa na uwanja wake?
Ni furaha kubwa mojawapo.
Kuna klabu ambazo hazina uwanja na unazipa ushauri gani?
Nazipa tu ushauri moja, ziwe na changamoto ili waweze kupambana na wao, waweze kujenga uwanja wao kama uwanja wa klabu ya Simba.
Fursa, tunaamini hii ni fursa ya kwa timu kutengeneza uwanja ni fursa kwa sababu inatoa ajira za muda mfupi kwa baadhi ya watu, na miongoni mwa watu ni wewe pia ni miongoni mwa watu.
Yeah.
Unafurahiaje fursa hiyo kupata na wewe?
Da, ninafurahia sana maana nimekaa muda mrefu sana kijiweni, nilikuwa sina fursa yoyote. Nilipopata hii fursa kuja kufanya kazi kwenye uwanja wa Simba, mwenyewe nimefarijika sana yani.
Yeah. Mimi kama mimi ninachoongea labda kwa timu labda ya Yanga, wajitahidi kuwa na msimamo na wao, wapambane wawe kama Simba, Azam na uwanja wako fresh, inakuwa ni kitu vizuri kutokana timu kama timu bila kuwa na uwanja wake bado hajawa timu, itakuwa mkusanyiko tu wa wachezaji.
Ila sio timu. Timu kama timu inatakiwa iwe na uwanja kamilifu.
Wewe ni dereva bodaboda na mimi mpaka nimefika hapa nimepitia usafiri wa bodaboda, lakini pia hata siku ya kwanza uzinduzi alivyokuja mwenyewe Mo, watu wengi walikuja hapa kupitia usafiri wa bodaboda.
Yeah. Yeah.
Je, uwepo wa uwanja huu nyie kama madereva bodaboda mnanufaika kwa kiasi gani?
Sisi kama sisi mabodaboda tunanufaika sana kutokana na watu wengi sana wanaingia huku kupitia bodaboda. Mtu aweza akashuka ndani ya gari kule akatembea na mguu mpaka uwanja wa Simba, lazima tu ataita bodaboda na sisi tunawaleta. Na sisi kama umetupa kampani bodaboda kuingiza kipato, tunawashukuru sana Simba Mwekundu wa Msimbazi. Mimi kama mimi Simba nawaambia kwamba huku Bunju Kionzile kuna uwanja wa Simba na sisi vijana wa Simba tupo kama wote. Kwa hiyo sisi na sisi tunahitaji msaada kutoka kwa Simba. Wanatuangalia vipi sisi vijana, na sisi tukiwa tuna vipaji vyetu lakini havionekani kutokana hatuna sapota yoyote.
Kama kipi kipaji chenyewe?
Kipaji chenyewe kama mpira, mpira tunapiga mpira fresh, ila hatuna sapota, tutatoka vipi? Kula kwetu shida, kuamka kwetu shida. Kwa hiyo yani tuko lazima tupambane na kazi zingine, tushinda kwenda uwanjani. Kwa hiyo kama hivyo wametuletea msaada kama huo, najua na wao watatusaidia sisi vijana. Ya, tukawa tunafanya mazoezi nini na nini, mambo mengine yataendelea.
Mimi ni mkazi wa maeneo ya Simba, nafanya biashara.
Ndio, biashara yako.
Biashara yangu asubuhi nachoma sambusa, napika tangawizi, kahawa, kuna kashata, kuna karanga, pia na machungwa pale na embe. Bado nitazidi kuongeza kadri siku zinavyozidi kwenda.
Hongera sana kwa mjasiriamali mdogo mdogo.
Asante, ndo kawaida kwa kila kijana.
Yeah.
Na washauri vijana wenzangu wasikae kizembe, wawe kama mimi.
Kabisa. Naona
Maendeleo ya biashara ni mazuri kama unavyoona, nimeshamaliza chupa ya kwanza ya tangawizi, nimebandika sufuria nyingine imeisha. Hiyo kwa sasa hivi nimebandika sufuria la tatu ndo lipo kwenye chupa hapo.
na unadhani uwepo wa uwanja huu umekuongezea wateja kwa kiasi gani?
Umeniongezea wateja kwa kiasi kikubwa sana, nafurahi kwa hilo. Namshukuru Bwana Mo, bwana tusimsahau sana maana yeye ndo mwenye majukumu. Tunampongeza sana.
Na naamini kwamba uwanja ukianza kufanya kazi, ukianza kutumika rasmi baada ya kuzinduliwa, basi wateja wengi sana utawapata, na naamini pia kutokana na wateja utakaowapata wengi, basi pia na wewe utapata ushindani, kwa sababu kuna wafanyabiashara wengine watakuja kuanza kufanya biashara hapa. Je, umejiandaaje kuhakikisha unashindana nao hao wengine?
Nitashindana nao hapa na malengo kama mengi. Najua kabisa watakapofika tu hapa lazima niweke kuna maji ya kandolo, maji yale ya naniliu, kuna soda, juisi, kila kitu yani kama unachokijua wewe.
Biashara yako inagharimu mtaji wa bei gani?
Biashara yangu inagharimu mtaji wa shilingi 20,000. Kama unavyoona.
Na unahitaji mwisho wa siku target yako ufikie kiasi gani?
Mwisho wa siku na target yangu ifikie kama 200,000 hivi, sikosei.
Kama 200,000 hivi.
Natamani tuwe wengi maana unapokaa peke yako sehemu kama hii bwana, sometimes unapata usingizi kama unavyojua upepo wetu hapa. Itabidi uwe tena mwenzio ambaye kukusupport, kuna mambo fulani, kuna kitu fulani ambacho cha kukosea, itabidi mwenzio kama umekosea itabidi akuelekeze.
Ndio.
Natamani sana niwe na wenzangu.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Tumepata bahati ya kutembelea uwanja mzuri kabisa wa Simba na kuna kila sababu ya klabu nyingine kuhakikisha wanaiga mfano huu kwa sababu ni mfano mzuri na ni mfano wa kuigwa. Tumeona maendeleo ya uwanja, maendeleo ni mazuri na uwanja kwa mimi mtazamo wangu wa kawaida ambao sio mtaalamu, basi naona kama uwanja umemalizika hivi kwa namna unavyovutia. Na basi sina la ziada, jina langu Hamza Fumo, lakini tumepata bahati pia ya kuzungumza ambaye anasimamia ujenzi huu.